Bunge power. Bunge chapter power. Bunge power. Naitwa Kagikuyu Gotha tena na ni kugodha kugodha, lakini siku hizi nimejaa ngori. Nimejaa ngori kujaa ngori. Eh? Wewe unaangalia hii gava jana, mimi hata wajanibamba. Imagine hii kitu inapitishwa usiku. Usiku wa manane. Naamka asubuhi nasikia ati finance bill imepitishwa. Eh? Imepitishwa. Hiyo kitu ilinistua sana. Ndio nimemaliza tu kuona game ya nini tu hivi ya South Africa. Nasikia tu nini imeshapitishwa. Let us speak the truth kwa Kenya. Hii kitu ni sisi naenda kuumiza. Tuache kuangalia wengine ati juu venye wanajipenda. Viongozi tumeona mnajipenda sana. Hamna haja ya raia. Hamna haja ya hawa raia. Hawa raia maisha yao itaendelea kuwa ngumu. Na venye tunaendelea kukaa, ndio naendelea kuona viongozi wanaendelea kujipenda. Eh? Ni ukweli hata hii finance bill, let us go back to good agenda. Ni ukweli hii finance bill mnataka tutafute pesa ya budget. Kitu yenye tungefanya, je, tujiulize swali. Kwa nini hawa viongozi pesa zao haziwezi punguzwa? Sitting allowance iondolewe. Eh? Hii sitting allowance iondolewe. Hiyo ni kitu ya kwanza tunaweza lipa nazo hizo maushuru zenye wanataka tulipe. Alafu kitu ingine, hizi gari zao tunawajazia mafuta. Mimi sijawahi jaza gari yangu hata mafuta, sina gari. Lakini kuna mtu najazia mafuta kila siku. Na sina gari, naenda miguu. Kama hapa hivi naweza toka Kayole niende town miguu. Lakini kuna mheshimiwa analipo distance, kilometer distance kutoka kwake ndio aende kwa bunge. Na mimi hakuna mtu mwenye ananilipa, lakini hiyo tax yangu hata kama nakatwa indirect, kuna mtu anataka kuitumia vibaya, huyo mheshimiwa. Kwa hivyo mimi nasema vitu kama hizo, ni ukweli tax tunataka ikue, hatutaki zikose kukua because Kenya ni lazima iendelee. Kenya ni lazima iendelee mbele, lakini hao watu wataki kuangalia limit yao. Eh? Their limit, wataki kuangalia. Kuna vitu wanataka kutax kama zaidi. Saizi wachaneni niwaambie, mkate itapanda. Hii mkate yenye inatoka 70 itakuwa ikitoka 100. 100 kwa hii uchumi yenye tumeletewa. Hii yenye tumeletewa saa hii. Credit yenye ulikuwa unanunua mbao inaenda kuongezeka ikuwe 30. Haitakuwa unabembelezwa saa hii. Juu mtu anaitwa Ruto atakuwa anaingia kwa nini yako, ana tax ku tax. Eh? Yeye anataka njia yoyote yenye atakuingilia, lakini yao mshahara yao wataki hata kuiguza ngo. Eh? Mtu mwenye mwingine ako kwa kampuni, yeye ataenda kuumia. Mwenye anapata 30. Imagine akilipa house, sijui house levy hizi zenye anaambiwa alipe kila siku. Imagine. Na yeye mshahara wake inafaa iende nyumbani, anakatwa vitu nyingi sana. Wakenya, ni high time tukue macho. Kwa hivyo kitu yenye inafanya tutokee kwa street ni tukue kitu moja kama Wakenya. Eh? Hii finance bill inaenda kutumiza, inaenda kutuonesha mambo ingine mwecheche. Kuna mambo zingine mwecheche zinaenda kuwa hapa. Na ndio ukisikia nimesema nimejaa ngori, nimejaa ngori juu ya hawa ma MP. Eh? Hawa ma MP wamefanya nijae ngori. Kwanza kuanzia kwa MP wangu anaitwa Chege. Chege, ni ukweli ndio nimekuwa na proud na wewe. Umesign no. Lakini umesign no juu uko kwa DCP. Eh? Wewe najua saizi ni venye umesign kishingo upande. Jua ni mtu wa kusign yes. Watu tumeshakuzoea. Saizi umeamua kudanganya mraia, usign no. Mraia ya Kandara umeamua kuidanganya. Na tuongeeni the point of the reality. Tuache kudanganywa. Na mtu mwenye anatudanganya tunakanyanga, tunamkanyanga, tunamkanyangia kumkanyangia. Kama ni karagosi, wacha kuwe kikaragosi. Wewe endelea kuwa kikaragosi, lakini tunajua umetumwa na Ruto. Wewe kwa Mount Kenya tunajua umetumwa na wewe ndio unanunuliwa. Mimi hata siwezi danganya watu wa Kandara. Watu wa Kandara, Chege amenunuliwa kwa finance bill. Saizi hatudanganya, anasema no. Na venye anaendelea kutumwa hivyo tunamuona. Na alafu hapa hivi next kuna hawa Wakongo nasikia wanapatiwa nini? Eh? Hawa Wakongo wanapatiwa ID sana. Juu Ruto anataka second term, ameona Wasapere watampatia ama tribe ya Kenya azitampe. Ndio ameamua kutafuta Wakongo na Wasomalia. Eh? Ameamua kutafuta Wasomalia aweke kwa mfuko na aweke Wakongo kwa mfuko. Hawa Wakongo saizi wanaweza kuwa wana dominate hii Kenya. Saizi ndio wana dominate sana. Enda hapa Donholm, place yenye nafanyianga mjengo. Enda hapo Doni. Utapata saizi Wakongo ndio wengi. Mimi ni ukweli ndakataa kufanyia 400 kazi. Lakini Mkongo ataenda ifanyie. Eh? Na uniambie ni nini tutakuwa tunajibeba aje hii Kenya?
Kama Mkongo, ni ukweli kuna wenye wamezaliwa Kenya, tunaitikia. Kuna wenye wamezaliwa and they have a right kupatiwa ID. But kama sisi wa Kenya wenyewe, kwa nini tunapatiwa mauchungu hivyo? Kwa nini tunaumizwa? Kwa nini tunapatiwa mauchungu hivyo? Kwa hivyo kitu yenye tunasema Ruto must go. Hatumpendi. Ruto must go. Angalia kenye unaleta. Ruto must go. Na ni one term. Na Chege kwako ni one term, hata watukubembelezi.